Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Mchambuzi wako wa leo ni Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Nija Ekala Jaden, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Safari Alimasi Lemetinoir ndani ya studio ya redio ya Kijamii Kivu mjini Baraka. Vipi hali yako Safari?
Mimi niko mwili wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tupe kinachogonga mwamba katika uchambuzi wa habari siku ya leo.
Asante Bibi Constantine Aldama. Tutaanzia habari muhimu na hapa katika mji wa Baraka ambako watu watatu kupigwa mapanga, pesa zaidi ya 500,000 kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha wizi kilichoripotiwa usiku wa kucha siku ya 4 hii ndani ya kata la Moma Kasaswe na watu wenye kujihami kwa mapanga mjini Baraka. Vile vile habari yetu muhimu itajielekeza huko Bukavu ambako kijana mmoja wa miaka 23 amefariki kisha kuchomwa kisu na mkubwa wake usiku wa kuamkia siku ya kwanza tariki 6 Januari mwaka 2025. Mkasa huo ulijitokeza ndani ya kata la Panzi mtaani Ibanda mjini Bukavu. Tumalizie habari muhimu na habari za kitaifa ambako wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamechapisha ripoti inayodai kuwa kuna makundi yanayomiliki silaha yanayoundwa kwa msaada wa Rwanda na Uganda kwa ajili ya kupiganisha jeshi la taifa FARDC. Bibu Constantine Aldamani, hayo tu kama habari muhimu kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunajitupa kiundani zaidi ya uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Tutakuwa katika mji wa Baraka. Limezinduliwa rasmi Jumatano hii tariki 8 Januari mwaka 2005 shirika la DAL, yani Fondation pour le Développement et Appui aux Initiatives de Fizi Baraka, naye mwanzilishi wa shirika hilo Bwana Albert Labani. Sherehe za uzinduzi zimefanyika katika ofisi yao mjini Baraka. Katika mazungumzo na vyombo vya habari, Albert Labani Msambia, mwanzilishi wa shirika hilo, ameanza kwanza kuonesha malengo ya shirika hilo, huku akiongeza kuwa shirika hilo sio la kisiasa bali ni la jamii ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka.
Nimefika hapa kwetu Baraka kwa ajili ya kufanya lancement officiel ya Fondation DAL ambayo ni shirika kubwa itatumika kwa ajili ya kusaidia maendeleo na kusaidia watu mbalimbali ambao wako na mawazo mainitiative ya maendeleo, kuwaaccompagner techniquement, kuwaaccompagner même kidogo kidogo kipesa, ili miradi yao ipate kuendelea. Hiyo ndio mawazo ambayo tuko nayo, na ndio maana nilifika hapa ili tupate kufanya lancement ya hiyo fondation, na imekuwa lancée na sasa kazi itaanza à partir ya kesho.
Na labda kuna baadhi ya watu ambao walishawahi kufanya kama hiki ambacho wamekifanya kwa leo, ila havikuweza kuendelea. Labda kwa upande wako, na kipi cha kuaminisha raia kutokana na hiki ambacho umeanzisha?
Ni tofauti ya vision. Kuna watu wanafanya kitu kwa ajili ya ma raison politique, nafanya juu ya kisiasa, jina yake iendelee, bamchagule. Ndio maana unakuta mafondation mengi unakuta iko na majina ya wafanya siasa, lakini hii tumeunda kwa ajili ya maendeleo, na nimegabizi communauté, nimegabizi équipe yenye iko autonome indépendante, watumikishe nao akili zao. Mimi nitakuwa hapa kuwasaidia, lakini mambo mengi ni wao wataifanya, ni wao watacréer, watamonter ma projet, watacontacter wa partenaire, watafanya hiki na hiki ili tupate kuendelea na yaendelee. Ni kwa siko wajue kama hiki kitu tulicréer na kiendelee, wasichunge kila kitu mpaka tu labani labani labani. No, gisi nimesha kamata initiative na accompagner mpaka mukiwango fulani. Mena inabidi équipe ambayo itakuwa yenye iko créer, yenye iko iendeleze initiative na initiative isaidie watu wengi na mageneration zingine za mingi huko mbele.
Mwishowe, Albert Labani Msambia ameonyesha baadhi ya miradi ambayo itatekelezwa na shirika hilo, huku akiambia raia wote kuiunga mkono.
Miradi iko mingi mweyo fondation yetu, tafanya kilimo. Unajua kama tuko na udongo, tuko na mali mingi, lakini watu wengi wanadharau kilimo. Tutafanya kilimo, tutafanya pêche élevage, tutaakompanye wa vijana mu miradi mbalimbali, donc entrepreneuriat. Tutasaidia wamama mwile autonomisation des femmes, wakuwa wanajitegemea, wanatafuta, wanafanya miradi kidogo kidogo ya kujitegemea. Tunasaidia watoto wayatima, wa mama wajane, tutakompanye wale wanafunzi ambao wazazi hawako tena, hawajiwezi, wale wote. Yote ni miradi, tunaproteger environnement. Tutafanya meme kazi kidogo kidogo za kufanya entretien ya maroute yetu desserte agricole à travers système ya cantonnage. Donc ile yote tutaifanya polepole polepole pamoja na mawazo ya wengine na nguvu za wengine, najua Mungu atasaidia. Nashukuru sana raia wa Baraka na Fizi kwanza kwa mapokezi. Nilifika jana nikapokelewa sana pale Lweba ambako nilifanya meeting. Tena nimefurahi kuona watu wamekuja wengi kujibia kwenye mwaliko wangu. Napenda maishanji, tafanya conference débat. Naomba watu wote, wa mama, wa baba, vijana wetu wote wakuje tuongee kwa ajili ya maendeleo ya kwetu, tuongee kwa ajili ya vision kubwa ya chef de l'État juu ya réforme constitutionnelle, tuongee maswali mengine yote ambayo inakumba société yetu. Watu wanapasha kuwa wanaongea. Kama kuna shida, kama kuna tatizo yoyote ile, mnakuja mnaongea. Mtu ukikuwa unakimbia maongezi, hiyo ni lâcheté. Ndio maana nasema vijana wa baba wa mama wote wanakuja tunaongea, ikuwe mazuri kama mabaya, tunaongea, tunasikilizana, tunaelewana na tunaendelea mbele.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, watu watatu kupigwa mapanga na pesa zaidi ya 500,000 kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha wizi kilichoripotiwa usiku wa kucha siku ya ine hii ndani ya kata la Moma Kaswaswe na watu wenye kujihami kwa mapanga mjini Baraka. Vitendo vya wizi wa kutumia mapanga vyaonekana mara tena kuzuka kwa kiasi kikubwa, ambako nyumba tatu ndizo zimetembelewa na watu hao mida ya usiku wa manane. Abdul Polo ni moja ya wakaaji wa kata hilo la Moma Kasaswe na ambaye ni mhanga wa vitendo hivyo, anaeleza yafuatayo.
Ndiyo, sisi tulikuwa tumelala, ilikuwa saa 6 za usiku na dakika 15. Yaani alivyofungua mlango sisi hatukujua, tustukia ametufikia hadi chumbani. Alivyofika chumbani, kwanza kitu cha kwanza alianza kuzima mataa, basi akawa na toshe. Kati ya kupiga ile toshe usoni, sasa alianza kutuomba pesa. Mzee, toa pesa. Alikuwa anasema lugha ya Lingala. Mimi nikamwambia sisi hatuna pesa. Akawa amepiga masheti kwenye mwili wa mtu. Hiyo masheti ilikata chandarua, kanipiga kumguu hapa kwenye goti. Nilikaza roho. Baada ya kukaza roho, akaniambia mzee, toa pesa. Huyu mke wangu alikuwa analalamika tu, akapiga masheti ya pili ikanigonga hapa chini ya goti. Mimi nikamwambia hatuna pesa. Kumbe angalia muhumu ndani, kitu chochote kile kitakachokupendeza upeleke. Kwa pesa sisi hatuna. Kangaza manguo ya watoto, akatoka kule. Akaniambia toa pesa. Nikamwambia mimi sina pesa. Akataka apige mpanga mke wangu, mimi nikawa nimekinga ule mpanga na mkono, ndio huu hapa. Alipiga piga ingine mpanga, mimi sikujua kama ilikuwa inapata sasa sehemu gani. Unanijua? Mimi nikamwambia mimi sikujui, kwa tangia kuzaliwa mimi sijakuonaga. Kisha na mimi nikamuuliza, na wewe unanijua? Akaniambia na mimi sikujui. Akawa ametoka barazani. Akasema kwenye mlango hapo tunamuona tu kama vile kivuli kivuli, tunamuona pale kwa mlango, sababu mlango ulikuwa wazi. Tukahisi kama hapa nje kulikuwa watu wengi wengine, lakini wale wa nje sasa hatukuona sababu hatukutoka ndani. Ndio akawa ameenda na hawakurudi tena. Mbe wangu niko naona serikali inachangia, sababu sisi waga tunalindwa na warararondo. Mbona Uvira wako hadi hivyo wararonda hawafanyi kazi? Ni kwa nini? Kwa nini waziuliwe? Ina maana mimi maoni yangu naona kabisa serikali inachangia huu uhalifu.
Naye Abangwa Alolonga ni mume wa mama aliyebaki na majeraha makali mwilini kisha kupigwa mapanga. Hapa anaonesha namna hali ilivyomtokea.
Bo bechu twaingililwa na saa mwenji ya busuku itwaingililwa neyo batu twamanya nibo bale batwilaki baki basha bakwate raia baingila nyumba, yani basukuma mwango baforce bechu twashituka myumba imona twabupikwa matolosho meso Mbeti twamanya ili batumi isha mpaka baingile mpaka kale tushitwafunga kale tushitwafunga kale eleo. Lakini ile akombwa unchangu itwaungwa kama ile itufu itwilake ile apikwa unchangu bechoto etushitula myumba ile bashete bipanga itwa wamona bunduki ange ingi itu ile ipanga itwamona ni yatumia achi bipanga bashiyete mbo mbito bya myumba baye atu faranga nishikapikwa ni machi bipanga mbe a faranga 500,000 na maomintuba ichi baye mbo bipanga byapikwa ayo upikwa mashindano hospitali twamona ali ntuwa mbyele na bange banambuka o mango changia lubu hospitali apikwa bipanga mikombo na onkongo tikwolo tini bwa tai amba ebo yani banje no sinanje komba bipanga faranga chiulane no ipika bipanga faranga chiulane yani tenda kidogo ola nya faranga ili ipanga imutumia achi osekirite watu baola uno bakwanza baola uno alapita wambuka ba abeli chulano bale bazalendo babulana mbo apitwa mbuka ola mwiki sa mwenji ya busuku na onolo yelo watu ula bazalendo mpaka bange bapata nsawo mbo unile ikambuna tenda oleta batulondela alembe ili basoda betu bamangunyata ikambola mulu natenda basoda betu bamangunyata mpaka benu bale mchino eneo wanu byo tabina lulila mbako bafungula nyumba chisatu chose chimwapikwa watu bipanga nyumba chisatu fenefashimu sasa twikilile bitu basoda bamuba ule.
Na sasa tunajitupa viwanjani naye Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Shukran sana kabisa mwenzangu Bibu Kurtantina Dama. Leo kunako habari za michezo ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweka wazi ongezeko kubwa la zawadi kwa washindi wa michuano ya kimataifa barani Afrika CHAN ya mwaka 2024 yatakayoanzishwa katika nchi za Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Zawadi wa mshindi wa michuano hiyo imeongezwa kwa asilimia 75, ambako sasa mshindi atapata dola milioni 3.5. Aidha, jumla ya zawadi kwa mashindano haya imeongezekwa kwa asilimia 32 na kufikia hadi dola milioni 10.4. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe amesema CHAN ni mashindano muhimu kwa maendeleo na ukuaji wa wachezaji wa soka hapa barani Afrika, hasa wale walioko kwenye ligi za hapa nyumbani, na itachangia pakubwa katika kuongeza ushindani wa kimataifa wa soka barani Afrika na mashindano ya shirikisho la soka barani humu. Mashindano hayo ya CHAN mwaka 2024 yatakayoanzishwa rasmi Februari 1 mwaka 2025 na kutamatika Februari 28 tu mwaka huu, yatashirikisha nchi takriban 17 ambazo tayari zimejihakikishia kufuzu kwenye mashindano hayo, ikiwemo ni pamoja na wenyeji wa mashindano hayo ambao ni Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Hata hivyo, kuna mataifa mengine makubwa ambayo yameshafuzu kwenye mashindano hayo kama vile Morocco, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Guinea, Senegal, Mauritania, Niger, Burkina Faso, Nigeria na mengineo. Na katika habari za usajili za katika bara la Ulaya ni kwamba winga wa timu ya taifa ya Ivory Coast Amad Diallo mwenye umri wa miaka 22 amekubali masharti ya mkataba mpya kuendelea kutumikia klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza. Huku vile vile ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Brentford hapo nchini Uingereza na timu ya taifa ya Cameroon Mbeumo mwenye umri wa miaka 25 yuko kwenye orodha ya wachezaji wanaowania wa mwisho wa majira ya joto msimu ujao. Lakini vile vile ni kwamba klabu ya Manchester United yapo nchini Uingereza wanahabari kuwa wawakilishi wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27 wanafanya mazungumzo na klabu ya AC Milan ya nchini Italia. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo anataka kuungana na mchezaji mwenzake wa zamani wa klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza Casemiro mwenye umri wa miaka 32, na ameomba kwa klabu ya Al Nassr kumnunua kiungo huyo wa timu ya taifa ya Brazilia. Na mwishowe ni kwamba kamati ya nidhamu nchini Hispania ambayo ipo kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini humo imemwongezea adhabu ya faini yenye kiasi cha euro milioni 600 mchezaji wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazilia Vinicius Junior kutokana na utovu wa nidhamu aliyoonyesha kwenye mchezo dhidi ya klabu ya Valencia. Kwa hiyo mchezaji huyo Vinicius amefungiwa michezo miwili pamoja na kutozwa faini. Pia klabu yake ya Real Madrid ya huko nchini Hispania imetozwa faini yenye kiasi cha euro milioni 700 kwa kosa la kumtetea mchezaji wao ambaye ameonekana amefanya kitendo ambayo sio cha kiunyama. Mwenzangu Bibi Kurtantina Dama, mpaka hapo sina la ziada, mimi naweka nukta kuna kwa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado nakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko mjini Bukavu ni kwamba kijana wa miaka 23 amefariki kisha kuchomwa kisu na mkubwa wake usiku wa kuamkia siku ya kwanza ya tariki 6 Januari mwaka huu wa 2025. Mkasa huo ulijitokeza ndani ya kata ya Panzi mtaani Ibanda mjini Bukavu. Nini sababu ya mauaji hayo? Luize Busani Lisiene kwa habari kamili.
Mhanga alichomwa kisu na ndugu yake wakiwa wa familia moja, ambaye alikuwa katika hali ya ulevi na ilikuwa masaa 5 za usiku na kupoteza maisha. Mwili wake uliruhusiwa kuzikwa kwa ruhusa ya hakimu mkuu jimboni Kivu Kusini. Vile vile mhalifu anapatikana kwenye mikono ya polisi. Itongwa Christophe, kiongozi makamu wa kata Panzi ambaye alitolea habari hii, anaalika wakaaji na vijana kuachana na pombe kali ya kulevya kwani inakuwa na madhara kubwa.
Ndani ya kata Panzi tumepata ka ya uuaji precisement ndani ya Avenue Bichumbi axe Mulengeza D. Ni hii siku ya kwanza tariki 6 mwezi huu wa kwanza na mwaka huu, ilikuwa yapata saa 5 za usiku. Kisa hiyo ni watoto wawili wanaume wa jamaa moja, watoto wake Papa Francois Matumabiri na mama Cheusi Maroi. Patrick Matumabiri anakuwa na miaka yapata 32, ambaye amechukua kisu na kuichomeka mloko yake ambaye akiitwa kwa jina la Elvis Matumwabiri, anakuwa na miaka yapata 30. Na kisha akte hiyo Elvis alifariki hapo hapo. Tulipima kufanya ankete pamoja na OPJ Albert Bashige kutoka Direction Provinciale de la Police, na kwa sasa incrimine Patrick Matumwabiri anapatikana ndani ya mikono ya la polisi.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na huko Nyamilima ni kwamba raia wa Nyamilima waombwa kuwa wasafi wa mwili na vitu vinavyowazunguka ili kuepukana na maradhi yanayosababishwa na uchafu. Kwake mhamasishaji wa jamii Kambale Vupesia kutoka kwenye kituo cha afya cha Kasenke aomba wakahaji kuwa wasafi wa vyombo vya kuchotea maji, huku akitoa vinyume vya kuto kuheshimu kanuni za usafi kama alivyoeleza mbele ya maiki ya Jaharerimana Sesore.
Ndiyo tunakutana na shida hiyo kabisa. Sawa vyombo ambavyo vinaweza kuweka maji sawa bido, nafaa bido isukuliwe tijuu wakati maji inakuja inakuwaka na iko safi. Sasa ile vyombo ya kutumia ndani maji kama haviko safi, tunakuwa na tunaloga ile maji yenye naingia ndani. Nafaa bido isukuliwe, na wakati unaposhota maji bido ikuwe na mufuniko, na wakati unafikisha kunyumba, kumbe usukule machungu, usukule vibakuli, usukule makopo, juu zile kopo ndio zenye utatumia ndani ile maji kwa kupatia watu kwa kukunywa. Sasa kama ile kopo iko uchafu na unakuwa na unapana tena ile mikrobe kwa ule mtu mwenye anatumia hiyo maji. Vinyume ni vingi sana juu wakati hatutumie ile usafi, kutakuwa magonjwa mengi yenye tapata tena wale watu, sawa diare na vinginevyo vingi vingi kabisa. Magonjwa ni mengi yenye naweza kupata watu kufatana na ile vyombo vichafu.
Upande mwingine ameonyesha namna gani ya watu kuepukana na maradhi yanayosababishwa na uchafu. Kambale Vupesia amerejea mara tena kwenye maiki ya Jare Rimana Sesore toka Nyamilima.
Kusema tuepuke magonjwa yale, inafaa tukuwe na vyombo visafi, parsele ikuwe safi juu na parsele kwanza, kama inakuwa buchafu inaweza kuleta tena vinyume vya magonjwa. Wese kama hauna wese, inafaa kila nyumba ikuwe na wese yake propre, dushe propre na kahala gizi balituambia tujenge na makahala. Na mama, wakati unaamka inafaa unafagia kiwanja na unaenda kutupa ile majani kule kuyalala. Wakati unatupa ile, unaepuka nini? Unaepuka magonjwa yenyewe naweza kupata wale watoto wala majirani.
Kuhusu vyombo Nyumbani je?
Vyombo navyo unavisukula juu vyombo kama havisukuliwe vinaweza kutuletea hasara, juu wakati nzi inatoka kule kuwese inakuja kutua kuile bido ya maji, kama haina mfuniko inaacha tena ndani uchafu, na ile uchafu inaambukiza tena watu wanapata diare.
Na huko Moba ni kwamba wanasheria kutoka mjini Bukavu wasambaza sheria katika mafunzo iliyolenga kuwafunza wasaidizi wa kisheria sheria ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mafunzo ambayo yameendeshwa muda wa siku 3 toka Jumatatu hadi Jumatano Januari ya tariki 8 mwaka wa 2025 mjini Kirungu. Ripoti ya Isdor Kashule kutoka Moba yaangazia zaidi.
Pande tofauti ya raia wameshiriki kwenye mafunzo ya wasaidizi wa kisheria toka siku ya Jumatatu Januari 6 hadi Jumatano 8 mwaka 2025 mjini Kirungu. Mafunzo hayo yameandaliwa na wanasheria kutoka Bukavu kwa lengo la kusambaza sheria. Kipindi cha siku 3 washirika wamefunzwa dhidi ya tungo 21 hususa kuwekeza ndani ya mwanamke na kijana wa kike, mitindo ya sheria ya hukumu, mambo ya kiraia na hukumu, uandishi wa habari kwa haki ya binadamu na mengineyo kwa ajili ya kuzidisha ufahamu wa baadhi ya haki, mitindo ya sheria, mustakabali wa sheria, ufundi sawasawa wa utatuzi wa migogoro. Mtuza Kingenya Pierre amefahamisha kama imekuwa muhimu kusambaza sheria kwa ajili ya kufanikisha kwa raia kujua sheria, makosa, kizuizi cha mtu na mtu huru.
Tulialika watu juu ya kuparticiper ku formation ya parajuriste. Parajuriste ni mtu ambao mwenye haiko juriste, lakini ni mtu mwenye kuna ujuzi kidogo ya sheria. Tunapenda watu wajue sheria, wajue kosa ni nini. Tukajifunza juu ya mtu mwenye kufungwa na mtu ambaye mwenye asiyofungwa. Tulizungumzia nukta karibuni 21. Nukta ya kwanza tulijifunza juu ya code de la famille, sheria ya mwanamke na mwanaume na watoto ndani ya nyumba. Na nukta ya pili tulijifunza juu ya kufungwa ya mtu, mtu anaweza fungwa namna gani na aina ngapi ya kosa ambao inaweza funga mtu.
Katika ujumbe wake ameitisha raia kuripoti vitendo vyote vile vya kuzuiwa kinyume na sheria kwenye polisi, ujasusi, DEMIAP na FARDC. Ameweza pia kuonyesha usindikizi wao kwa watu wale ambao haki yao inanyimwa na kugandamizwa.
Tunatarajia kwa watu kusema kwamba waparticipe ku formation, wamalize formation, watii sheria na sheria nayo iwatii, lakini tunakatala maarrestation arbitraire ku PNC, la polisi, ANR, DEMIAP, FARDC. Tunakatala ile maarrestation arbitraire. Sa vile sisi ni watu wa haki ya binadamu, vraiment tunakatala sana na tuko nyuma ya population wale ambao wako viole mu madroit zabo.
Mwishoni mwa mafunzo, cheti cha mafunzo na kadi itatolewa kwa watu wale watakaotamani kutumika kama wasaidizi wa kisheria, amesema. Nikiripoti kutoka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Na katika habari ya kitaifa ni kwamba wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamechapisha ripoti inayodai kuwa kuna makundi yanayomiliki silaha yanayoundwa kwa msaada wa Rwanda na Uganda kwa ajili ya kupiganisha jeshi la taifa FARDC. Ripoti iliyochapishwa Jumatano hii na wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Mengi zaidi naye Safari Alimasi ndani ya studio.
Ripoti kutoka kwa kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyochapishwa Jumatano hii inafichua kwa kundi la Zaire lililopewa jina la kujilinda kwa jamii zilizoathiriwa za Ituri ADCV limeongeza shughuli zake za kijeshi huko Ituri kwa msaada wa wakufunzi kutoka Rwanda na Uganda. Usaidizi huu pamoja na uajiri mkubwa uliruhusu kikundi kuimarisha muungano wake na muungano wa AFC M23 na hivyo kupanua ushawishi wake na uwezo wa kufanya kazi katika kanda. Kulingana na ripoti hiyo, maelfu ya wapiganaji kutoka kundi la Zaire ADCV walipatiwa mafunzo katika kambi zilizoko Bini katika eneo la Kichifu Mambisa na Bua karibu na Chomia na vilevile katika vituo vinavyoshirikiana na muungano wa AFC M23 huko Chanzu na Uganda. Wakufunzi hao wakiwemo waliokuwa wanachama wa Umoja wa Wazalendo wa Kongo UPC na wanajeshi wa Rwanda na Uganda walitoa mafunzo ya mbinu za kivita, ufichaji silaha, ushikaji silaha na ufyatuaji silaha wa hali ya juu. Ripoti hiyo inaangazia kuwa kambi ya Bini ilitoa mafunzo kwa wapiganaji zaidi ya 3,000 kabla ya kuangamizwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC mnamo Septemba 2024. Mwishoni mwa mafunzo hayo, waajiri walipokea kadi za utambulisho na sare na walisubiri maagizo ya uhamasishaji uliofuata. Kwa msaada wa muungano wa AFC M23, kundi la Zaire limeunda mkakati wa kimataifa unaolenga kuzidisha mashambulizi dhidi ya FARDC. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaona kuwa Ushirikiano huu uliruhusu kundi hilo kupanga ramani ya vituo vya kijeshi, kutambua njia za kupitisha silaha na kuandaa harakati za askari katika ziwa Albert kutoka Uganda kwa ajili ya maandalizi ya mashambulizi makubwa. Zaidi ya hayo, muungano wa AFC M23 uliendelea na jitihada zake za kukusanya makundi mengine yenye silaha huko Ituri. Ahadi za maendeleo ya kiuchumi na upatanisho zilizotolewa na Corneille Nangaa na wawakilishi wengine wa AFC M23 zimeamsha shauku ya viongozi kadhaa wa jamii, haswa ndani ya jamii zilizotengwa za Lendu na Ngiti. Shughuli za pamoja za kundi la Zaire na muungano wa AFC M23 zinaendelea kudhoofisha zaidi hali ya usalama huko Ituri na kuzidisha mivutano na kuathiri juhudi za kuleta utulivu katika eneo hili ambalo tayari limeathiriwa na migogoro inayoendelea. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Na katika habari ya kimataifa huko nchini Burundi ni kwamba katibu mkuu wa chama kilichopo madarakani cha CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo ametoa wito kwa waandishi habari kufanya kazi kwa umakini ili kuepukana na changamoto mbalimbali. Wito huo unakuja baada ya hivi karibuni mwandishi wa habari Sandra Muhoza kuhukumiwa kwenda gerezani miezi 19. Bukuru Elias Daniele kutoka Burundi na ripoti kamili.
Katibu mkuu wa chama kilichopo madarakani nchini Burundi cha CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo amewataka waandishi wa habari kufanya kazi kwa weledi. Wito huu umekuja baada ya mwandishi wa habari Sandra Muhoza kuhukumiwa kwenda gerezani mjini Bujumbura.
Burya naho uri umujournaliste uri umuntu, je ndemera yuko abantu bose bidegembya. Si ngaha mu Burundi gusa, journaliste ntibazobahere urakora ikosa ni nturi umuntu.
Mwandishi wa habari ni binadamu.
Burya itegeko ryiza rigufashe ngorane bavuga ngo itegeko ni meza rikokeba
Mimi nakubaliana na wazo la kila mtu kwa huru. Sheria ni nzuri, lakini ikikubana ni mbaya. Kuitwa mwandishi wa habari haitasababisha uwe juu ya sheria.
cyo mu journaliste ko ari hejuru y'amategeko, ibibarekuriwe mubikore, mugabo ntimuze murakora ibidapana.
Kitu kingine ni kwamba kila mtu anajifanya mwandishi wa habari. Labda ambao wamesomea taaluma hiyo ni wangapi kwa sasa?
Kumbe rero bisaba discipline, mugazi rero iconze nta muntu mu gihugu hejuru y'amategeko.
Mimi ninachojua hakuna ambaye yupo juu ya sheria, na ndiyo maana waziri mkuu wa zamani yupo gerezani. Mimi nilifungwa sana nchini Tanzania.
Nico gituma mwabonye mwame muvugira urabona umushikiranganji wa mbere yahora umushikiranganji wa mbere nabonye ko bamusize mu kanyegeza.
Wale ambao wana kesi waende mahakamani, lakini kama walitenda makosa sijui kama itawezekana.
Vyerekana ko ata n'umwe ari hejuru y'amategeko. Je nafunzwe kenshi muri Tanzania, bamfunga iminsi yose baraburana, mugabo wosha warakoze amakosa nawe uburana ntibifata.
Mahakama mjini Bujumbura mwezi Desemba mwaka jana ilimhukumu kifungo cha miezi 19 gerezani mwandishi wa habari Sandra Muhoza baada ya kukutwa na hatia ya kuvuruga usalama wa nchi na kusambaza taarifa za ukabila. Mwandishi wa habari mwanamke wa Burundi alikamatwa mkoani Ngozi tangu mwezi Aprili mwaka wa 2024 na kuibua wasiwasi kuhusu uhuru wa vyombo vya habari katika nchi hiyo ya Afrika ya Mashariki. Hii si mara ya kwanza kwa waandishi wa habari kulengwa nchini Burundi, ambapo mnamo Mei 2023 mwanahabari Floriane Irangabiye alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kwa kudhoofisha usalama wa nchi. Hata hivyo, Floriane Irangabiye baadaye aliachiwa huru kwa msamaha wa Rais Evariste Ndayishimiye. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniele ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Jaekala Jaden. Na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.